Kwanza kabisa mimi nimpende kwanza kumshukuru Mungu, mchezo umeenda vizuri japokuwa haukwenda kama vile ambavyo sisi tulikuwa tunatarajia. Sisi tulishajua leo tunakuja kushinda kwa sababu sio kitu rahisi sana ambacho tunakutana nacho tukiwa tunacheza na Simba. Yes, lakini leo tulikuwa na imani kubwa ya kushinda. Mchezo umekuwa mzuri, tunamshukuru Mungu tumemaliza kwa sare, sare ambayo mashabiki wa Simba wanaifurahia. Yeah.
Sare ambayo mashabiki wa Simba wanaifurahia. Mlikuwa wa kwanza kupata bao, lakini Simba wakaja wakasawazisha. Unahisi kitu gani ambacho kilifanya Yanga Princess wakashindwa kuzuia lile bao ambalo walikuwa wamelitanguliza?
Okay, shida kubwa ambayo mimi nimeiona kwenye timu yetu kwa siku ya leo, yani kwa mchezo huu wa leo, ni goalkeeper huwa anatoka sana. Yaani mwanzo mwisho, yani anatoka sana. Lakini sasa katika ile kutoka kwake mchezaji ameona, Kalazona ameona goalkeeper yuko mbali, yeye amepiga tu kubwa, imefika moja kwa moja. Kwa hiyo ni ile tu kweli kutokea goalkeeper anatakiwa atokee, lakini kuna sometimes anatakiwa aangalie saizi nitoke, saizi nibaki hivyo. Kwa hiyo hivyo ametumia makosa. Sio unajua mpira mchezo wa makosa. Tumefanya kosa moja wametumia kama hivyo, one chance one goal.
Ukiangalia kwenye ubora wa mchezo, uchezaji pale ndani, ni timu gani ambayo ukiongelea unahisi kabisa leo wamecheza vizuri kuzidi mwenzio?
Yanga Princess.
Unajipendelea kwenye position, mbona wamewazidi?
Sijipendelei. Of course. Yani hata kama amezidi ball position, lakini mimi nimeangalia kabisa, yani leo sisi tumecheza vizuri sana. Ukiangalia hata ukisema uangalie mchezaji mmoja mmoja, leo mi man of the match, yani pale mi nampa Amina Bilali. Bila kuficha, yani Amina anachukua. Kwa sababu umeangalia jinsi gani ambavyo anaangalia, anachukua mpira, anaangalia nani nimpe, anafungua mtu anampa hivyo, anarudi, yani amehangaika sana yule dada yani. Kwa sisi tumecheza vizuri.
Ukiangalia huna historia nzuri sana kwa Simba Queen unapokutana na Yanga Princess. Mara nyingi kumebahatika sare ama amekufunga. Yanga hii ninavyoiangalia kweli kumfunga Yanga msimu huu inawezekana, na ikiwa mechi ya kwanza ambao watu waliweka imani kubwa Yanga ina hali, mlichukua kocha kutoka Simba Queen mkamweka kwenu, mkaongeza wachezaji wa kimataifa, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo.
Okay. Kwa msimu huu sisi tuna, yani ni kweli sisi historia yetu na Simba Queens sio nzuri, lakini tumeshatengeneza mazingira ya kuja kubadilisha kila kitu. Kama unavyoona hata leo tumecheza vizuri zaidi, yani tumeanza sisi vizuri, lakini tumekuja kupoteza na lile goli ndio limesababisha hata sisi tuonekane kwamba hatujacheza vizuri, lakini msimu huu sisi tumeanza vizuri na tutamaliza vizuri pia. Yes, tumebadilika kweli historia. Yani unajua you can never change the past but you can shape your future. Kwa hiyo sisi tumeshaanza kutengeneza future yetu nzuri. Kama hivyo tumesajili wachezaji wengi wazuri.
Lengo la kuchukua kocha kutoka Simba Queen ilikuwa ni nini?
Yani unajua kocha ni sijui nisemaje, yani yupo kazini. Hata leo Nabi unaweza akatoka kwetu akaenda kusimamia timu ya Simba. Kwa hiyo ni biashara kama biashara zingine.
Kwa mlitaka mfike mbali kama ambavyo Simba Queen ilifika kimataifa, ama mchukue mataji mengi kama Simba Queen ambavyo walifanya, mkaamini huu mwalimu ni mzuri atatufaa?
Yani huwezi kusemea kitu hicho. Unajua kwa sababu gani? Sio kwamba mtu ambaye alifanya vizuri kwenye kitu fulani basi ukimchukua na wewe atafanya vizuri vile vile, hapana. Yani haiwezi kuwa hivyo, lakini target na mafunzo ambayo anayatoa mwalimu kwa wanafunzi wake, watakavyofanya vizuri ndivyo watakavyofanya vizuri zaidi. Lakini wasipomuelewa mwalimu nadhani watafanya nini? Haitakuwa hivyo. Yani kama yule mwalimu alishinda vikombe vingi kwa timu ya Simba, saizi amekuja kwetu, akishindwa ni sehemu ya mchezo. Japokuwa sio malengo yetu. Sisi malengo yetu ni kupata vikombe zaidi kama ambavyo wamepata Simba, na sisi tuwazidi zaidi. Yes, kwa hiyo ni hivyo, wakifanya vizuri wachezaji, wakimuelewa mwalimu, tutakuwa tu zaidi yao.
Naamini kama msimu huu mtaenda kuchukua ubingwa.
Tunachukua.
Naamini kama mnaweza kufika kimataifa kama ambavyo walifika wenzenu msimu ulioisha
Yes, tunafika. Tena sisi tunafika hadi finali huko mwisho kabisa tunachukua.
mpaka finali. Mnaenda kuvunja historia ya Simba.
Yes, tunaenda kuvunja. Wao wamedondokea nusu, sisi tunafika hadi mwisho.
Neno moja kwa wanayanga na mashabiki pia wa Yanga Princess, yani kwa ujumla senior timu ya wanaume na kwa wanawake pia.
Okay, hapa saizi nazungumzia The Young Africans kwa ujumla, Yanga ya wakaka na Yanga hii ya wadada. Mimi nachotaka nizungumzie, nisisitize tu upande wa mashabiki. Jamani mashabiki, tunatakiwa tuje uwanjani, tuwape morali, tuwape support wachezaji wetu. The way wanavyotuona ndivyo ambavyo wanapata mzuka zaidi wa kufanya vizuri zaidi. Kwa sababu zile kelele zile zinawamotivate wao wafanyaje, waongeze mashambulizi, washinde. Wakiona sisi tumefanya na wao Wanaumia. Kwa nini? Wanataka ile umeona? Kwa hiyo ile ndio inaongeza morali kwa wachezaji. Kwa hiyo mashabiki tuje uwanjani tufanye vitu vizuri hivyo yani.
Bwana shukrani, unaitwa
Mimi naitwa Naivera Mcheu.
Naivera Mcheu.
Yeah.
Au sio?
Morogoro Product, dada wa Kibwana Shomari.
Sare ya 1-1 Simba Queen na Yanga Princess leo. Wananchi mnazungumziaje mechi ambavyo ilikuwa hapo ndani?
Hapo lilipigwa pila la mabilioni na matilioni kutoka kwa Yanga Princess. Tumeshuhudia pila la ajabu sana mpaka nikawa najiuliza hii ni Barcelona au? Ulipigwa mpira mwingi sana. Nimeona boli la kuvutia mno. Nimeshuhudia mpira watu wakijituma, pasi nzuri, turning za wakati, mikimbio ya mpira. Tumeshuhudia football kabisa lile lenyewe kabisa. Leo mpira ulikuwa mzuri, game ilikuwa ngumu japokuwa unafahamu dabi. Hii ni dabi ya Kariakoo. Haijalishi ni wanawake, haijalishi ni wanaume. Lazima watu wapambane kwa jasho na damu. Kushuhudia kabisa heshima inabaki sehemu moja. Tumeheshimishwa kabisa na Yanga Princess. Wametuheshimisha. Kama wanavyojua sheria ya kuchomoa ni ngumu mno. Kwa hiyo tumeheshimishwa. Si mimi nimeenjoy kiufupi. Yeah.
Kuna historia nzuri sana unapokutana na Simba Queen. Huwa mara nyingi wanawafunga ama sare. Yanga mtakuja kuvunja mwiko huo lini wa kuweza kupata matokeo mara kwa mara dhidi ya Simba Queen?
Nimeshuhudia uimara wa kocha, nimeshuhudia ufundi wa kocha. Kocha huyu wa Yanga Queens, wa Yanga Princess wa sasa hivi. Si unanielewa? Ni kocha shupavu sana. Anajua mpira na anajua nini majukumu yake. Anajua nini afanye ndani ya kiwanja. Anajua nani aanze, anajua nani aingie sabu. Tumeshuhudia kipindi cha kwanza alikuwa the best sana. Amechezesha mpira ule, tumemiliki mpira ndani ya 90% na 10 tukiwaachia wapinzani. Tumepambana vya kutosha. Kocha mfumo wake ulikuwa mzuri, wachezaji aliowapanga kuanza ndani ya kikosi, alijua huyu anastahili kuanza. Tumeona sabu zikifanyika kipindi cha pili, sabu za kutosha. Sabu zimekuja zimekuwa nzuri kabisa. Tumeshuhudia watu wamefocus, sabu zilikuwa sahihi, watu wamejituma, wamekaba. Kipindi cha pili tumewachia dakika kama 5-10, Simba wameshambulia Simba Queens na wameweza kubahatisha na kupata goli la kusawazisha, lakini tulikuwa bora sana Yanga Princess kwenye kiwanja. Tumeenjoy kabisa.
Mchukua mwalimu kutoka huku mkampeleka huku, kutoka Simba Queen kumpeleka kule. Mliamini kama yule anaweza kufanya mkamfunga Simba Queen, kwa sababu sio muda mrefu tokea mlipomchukua mwalimu kutoka Simba Queen na mkamhamisha kwenu?
Tunaamini kwenye ubora wake na ndio maana nimekwambia ni kocha mzuri sana. Sijawahi kushuhudia Yanga Princess ikicheza mpira kama waliocheza leo. Mpaka nikawa najiuliza hii ni timu kutoka nje au ni ipo Tanzania bara. Mpira mwingi sana umemwagika mno ambao hata ukiweka kwenye ndoo haushikiki. Tumeshuhudia kabisa. Wewe mwenyewe umeona mpira ulikuwa mzuri sana, watu wamekuwa bora katika kiwanja na ule ubora ni wa kocha. Kocha ndo amedhihirisha ufundi wake. Tumeshuhudia formation yake ikibadilika wakianza kucheza mpira. Tumeshuhudia wakiwa 4-3-3, kipindi cha pili wamekaa 4-4-2, wamekaba vizuri. Tumemaliza game planning ilikuwa nzuri sana. Watu walikuwa na focus, winga zilikuwa zina speed, beki za ubavu ya kushoto na ubavu wa kulia walikuwa the best sana. Wamekaba kwa wakati, mikimbio ya mpira, tumeenjoy soka. Kocha anastahili na apewe heshima yake.
Msimu huu mmejipanga kubeba ligi kuu.
Ligi kuu msimu huu inatuhusu. Tena ninavyoishuhudia kwa jicho la ndani kabisa ni mapema mno. Tunaweza tukachukua ligi kuu kabisa.
Watu wameona, lakini mchezo kama Simba walimiliki kwa asilimia kubwa zaidi. Huoni wasiwasi labda pengine pamoja na yote usajili ambao mmeufanya kuchukua kocha kutoka huko, lakini mambo yakawa vile vile kama misimu mingine?
Hapana, kwa mtu ambaye anajua mpira na ametazama mpira, ndani ya 80% Simba walikuwa wanakinga tu. Ukiangalia kipindi cha kwanza mpaka kinaisha tumekimiliki sisi. Kipindi cha pili ndani ya dakika za kwanza za mwanzo tumewaachia ndani ya kama dakika 15 wakapata umiliki wa mpira, lakini dakika zote zilizobaki tumemiliki sisi mpira. Ndani ya mpira katika 80% tumeumiliki mpira. Tumecheza mpira mwingi sana, watu wamejituma leo, japokuwa tu katika wachezaji mmoja mmoja nje ya box maamuzi ya kuwa sahihi. Tumetengeneza clear chance nyingi sana, tumeshindwa kuzitumia na ndio maana tumepata matokeo ya sare. Lakini leo wao ndio wamechomoa na mechi ilikuwa ya kwao, na kama wanavyojua mechi ya ugenini na ni mechi ya dabi, ni mechi ngumu mno. Kwa hiyo tumejituma kwa uwezo wetu, wamejituma wachezaji kwa uwezo wao, tumeona.
Watani zenu waliweza kwenda michuano ya kimataifa mwaka jana baada ya kuchukua ubingwa hapa, lakini pia wakicheza michuano ile ya Afrika Mashariki na Kati wakachukua, baadaye wakaenda kwenye klabu bingwa.
Wakatolewa kule kwenye nusu finali. Yanga mnatamani kufika huko, mna matamanio hayo?
Kwa nini tusitamani? Tunatamani kufika huko na tunafika kwa kocha huyu tuliokuwa naye, kwa kikosi kilichokuwa leo, mpira walituonyesha leo, wametupa imani na imani tuliokopesha wametuheshimisha. Tunaona mpira wanajituma, wanacheza mpira mzuri, tuna imani tutafanya vizuri pia kimataifa. Tunawategemea na tunawaamini. Tutapata.
Mnawategemea na mnawaamini. Tukotoke hapo tuje kwenye sini ya timu ya wanaume. Mna mchezo na Azam weekend hii. Wanazungumziaje kuelekea mchezo huo? Azam wamekuwa wanawatisha tisha sana kama bwana jezi nyeusi tunavaa sisi. Kwa hiyo nyie msije na huo uzi hapa.